Mabwawa matatu kati ya mabwawa manne yanayochimbwa na Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA yamekamilika. Ni katika kutekeleza maagizo ya Rais ya kuhamisha wanyama jamii ya viboko katika bwawa la Milala ambao wamegeuka kuwa kero kwa wananchi wa mji wa Mpanda.
Wanateseka kweli pale. Kwa hiyo TANAPA kuanzia kesho, mkuu wa mkoa simamia hilo. Wachimbe bwawa, walisombee maji yajae, viboko wale wale wanakaa kwenye maji.
Akiahirisha mafunzo ya jeshi usu katika chuo cha mafunzo cha Mlele, mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini, Meja Jenerali mstaafu Hamisi Semfuko, amesema viboko katika bwawa la Milala wanahamishwa.
Tumefikia hatua nzuri, dawa ile ya kuwalaza tumekushaagiza na mipango yote ya matayarisho ya kazi hiyo yameshafanyika. Kitu ambacho kilikuwa kinangojewa ni kuhakikisha kwamba yale mabwawa ambapo tunapowapeleka waweze kuishi kama walivyoishi hapo tunapowatoa.
Naibu kamishna anayeshughulikia masuala ya uhifadhi na maendeleo ya biashara TANAPA William Mwakilema anasema zoezi la kuhamisha wanyama jamii ya viboko liko pale pale.
Maandalizi yote yako tayari. Kwa hiyo mvua zinazoendelea, mabwawa yakishajaa, utaratibu wa kuwahamisha wale wanyama utaendelea. Kwa jumla yatakuwa mabwawa manne na gharama tuliyofikia mpaka sasa hivi ni milioni 341.
Mabadiliko ya mfumo wa utendaji wa kazi wa kiraia kwenda mfumo wa jeshi usu ni miongoni mwa mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika kusimamia rasilimali za wanyamapori na misitu.
Tutasimama kidete kuhakikisha mali asili tulizonazo zinabaki kwa vizazi vilivyopo na vizazi vijavyo.
Nimefurahi sana kuingia kwenye hili jeshi usu.
Mafunzo niliyopitia yatanifanya niweze kutenda kazi zangu kwa kuzingatia taratibu zote za kijeshi.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto. Bila kusahau, mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 0713294580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbaischool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.